It's Blue Monday, Jumatatu fulani hivi ya kinyamwezi sana. Karibu kwenye preview. Kama kawaida yetu huwa tunakuletea yale matukio yote yaliyotokea siku na tarehe kama ya leo, pamoja na zile tarehe zote za watu waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo ambao ni celebrities, na maanisha famous. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, na Instagram tunapatikana kama Nyika Times, na Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Siku na tarehe kama leo mwaka 1998 huko Florida, Marekani, amezaliwa producer, rapper na mtunzi wa nyimbo Jose Dwayne Ricardo Onfroy aka xxxtentacion. Alianza muziki mwaka 2013 na moja kati ya kazi zake ni Look at Me, ilimpa umaarufu sana. Alipokea tuzo mwaka 2018 ambapo alipokea tuzo tatu ya American Music Award, BET Award na Billboard Award, ambapo huo mwaka 2018 alifariki kwa kupigwa risasi. Siku na tarehe kama leo mwaka 1962 huko Australia amezaliwa mwigizaji na mtayarishaji wa filamu Richard Roxburgh. Moja kati ya kazi zake alizoigiza ni Mission Impossible ya pili. Siku na tarehe kama leo mwaka 1556 tetemeko kubwa la ardhi lilitokea huko Shaanxi, China na liliua watu wapatao 830,000. Siku na tarehe kama leo mwaka 1571 kituo cha kibiashara cha The Royal Exchange kilichopo London kilianzishwa rasmi na Thomas Gresham aliyekuwa ni mfanyabiashara mkubwa alitokea kwenye familia ya kifalme ya Edward wa sita, na kituo hicho kilizinduliwa na Malkia Elizabeth wa kwanza. Lakini kitu ambacho ufahamu ndani ya kituo hicho cha kibiashara kulikuwa kunapatikana baa, mgahawa, lakini pia sehemu inauziwa vinywaji na ofisi zingine pia. Na hiyo ni preview kwa siku ya leo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative na Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram na Twitter Zasha23.